Swadakta kabisa, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Hii ni Global TV Sport. Kupitia Global TV Online unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Ikiwa mziki wa Yanga sasa upo kamili gado, kwani kiungo mkabaji Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ametua jijini Dar es Salaam kisha kujiunga na wenzake kambini kisiwani Pemba kujiandaa na mechi dhidi ya Simba. Yanga imeweka kambi yake Pemba kujiandaa na mechi hiyo dhidi ya Simba ambayo ni Ngao ya Jamii itakayochezwa Agosti 23 mwaka huu kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Awali Tshishimbi, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisaini mkataba lakini akashindwa kujiunga na wenzake akielezwa kurudi nchini kwao kumaliza baadhi ya taratibu za uhamiaji. Tshishimbi ametua jijini Dar na kupandishwa ndege na viongozi wa timu hiyo kuelekea Pemba kujiunga na wenzake. Awali kulikuwepo na sintofahamu ya wapi aliko kiungo huyo, lakini baadaye Yanga ikafafanua kila kitu kuhusu Tshishimbi kwamba arudi kwao kuweka mambo sawa na amerejea nchini. Wakati huo huo, Yanga kesho Jumapili ya Agosti 20 itacheza mechi ya kirafiki na Jamhuri ya Pemba kwenye uwanja wa Gombani uliopo Pemba. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram @GlobalPublishers, Twitter @GlobalHabari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.